Shughuli za utalii zimezidi kuimarika katika hifadhi ya Mkomazi iliyopo Wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ikiwemo utalii wa faru weusi baada ya kutumia zaidi ya shilingi bilioni 3.5 kuboresha miundombinu yake. Miradi iliyotekelezwa katika hifadhi ya Mkomazi ni pamoja na uboreshaji wa viwanja viwili vya ndege, ujenzi wa malango matatu yanayotumika kwa ajili ya shughuli za utalii, pamoja na uboreshaji wa barabara, fedha zilizotokana na mfuko wa Uviko-19.
Kamishna msaidizi wa uhifadhi Emmanuel Moirana, mkuu wa hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Hifadhi ya taifa ya Mkomazi ipo mikoa ya Kilimanjaro na Tanga, katika wilaya za Same, Mwanga, Lushoto, Korogwe na Mkinga. Hifadhi hii ilianza rasmi mwaka 2008 kwa kupandisha hadhi ya lililokuwa pori la Mkomazi Umba. Ni moja ya hifadhi chache Tanzania zenye wanyama faru. Kutokana na hilo, utalii wetu mkubwa hapa ni utalii wa faru weusi. Hao ni wanyama adimu walioko katika hatari ya kutoweka ambao serikali imefanya jitihada kubwa za kuongeza idadi yao. Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi ni moja ya maeneo nufaika wa miradi ya mpango wa maendeleo kwa taifa na mapambano dhidi ya uviko 19. Miradi ambayo imelenga kuboresha miundombinu mbalimbali ya hifadhi. Katika mwaka wa fedha uliopita tuliweza kupata zaidi ya shilingi bilioni 3.5 kwa ajili ya miradi mbalimbali. Miradi hii ni pamoja na ujenzi wa malango matatu. Kuna lango kubwa tunaita Revenue Collection Center lililoko wilaya ya Same. Hili limekuwa ni lango likienda na nyumba za watumishi, likienda na maegesho ya magari na likienda na miundombinu kadhaa. Lengo ni kuboresha mandhari ya hifadhi na huduma za watalii ziweze kuboreshwa. Lakini pia tumeweza kujenga malango katika maeneo ya Ndea iliyoko wilaya ya Mwanga na Kamakota iliyoko wilaya ya Lushoto. Vile vile kupitia fedha hizi tumeweza kuboresha zaidi ya kilomita 146 za barabara kwa maana ya kuchonga graveling na kuweka miundombinu husika ikiwepo drifts na culverts. Zaidi ya hapo pia tumeweza kuboresha viwanja vya ndege viwili, kujenga shed za wageni kupumzikia, lakini na miundombinu ya vyoo katika viwanja hivi. Maboresho haya katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi yameweza kuleta mabadiliko makubwa ya miundombinu, jambo ambalo limetoa mazingira rafiki kwa watalii mbalimbali ambao wamekuwa wakitembelea hifadhi. Na toka miundombinu hii ijengwe, idadi ya wageni imeongezeka zaidi ya asilimia 100. Tulikuwa tunapokea wageni 3,200 lakini sasa hivi tumeenda zaidi ya wageni 7,000 kwa kipindi hichi cha kuanzia Julai mpaka mwezi huu wa April. Hii inaonyesha ni jinsi gani utalii umeweza kuongezeka kutokana na maboresho ya miundombinu, lakini vile vile na jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan za kutangaza nchi kupitia ile filamu ya Tanzania The Royal Tour. Impact yake sisi kama wahifadhi tunaosimamia maeneo haya tumeona kwamba idadi ya wageni imeongezeka na inaendelea kuongezeka. Ninaamini kupitia miradi hii na hizi jitihada za Mheshimiwa Rais pamoja na nguvu kubwa ambazo zinafanywa na shirika, tunaamini idadi itaendelea kuongezeka na kusaidia hizi hifadhi kuchangia malengo ya shirika pamoja na wizara ya kufikisha wageni milioni 5 na dola za Kimarekani zaidi ya bilioni 6 ifikapo mwaka 2025 kama ilivyo katika ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi.